السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ضربتم في الأرض ليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. Tulikuwa katika darsa tuliyomalizia tunazungumzia hizi aya zinazoonyesha umuhimu na uzito wa sala na kwamba haina dharura, haisamehewi hata kwenye mazingira ya vita. Ni faradhi iliyokuwa lazima itekelezwe ndani ya wakati wake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzingatia baadhi ya mazingira akaweka wepesi kwa waumini kwamba wanaweza wakaitekeleza hii sala katika ufupisho. Wa idha darabtum fil ardi, mnapotembea katika nchi, safari za halali, falaisa alaikum junahun, haitakuwa kwenu ni kosa, an taksuru min salati, kupunguza sala. Tulisema kwamba sala ya raka 4 unasali raka 2, na pia kuna utaratibu wa kuchanganya swala mbili kwa pamoja. Adhuhuri unaweza ukaichanganya na alasiri, na magharibi unaweza ukaichanganya na isha. Asubuhi inalazimika isaliwe ndani ya wakati wake kwa asubuhi. Ni ruksa ya kuleta wepesi aliyoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya imetoa ruksa hiyo kwa kuzingatia mazingira ya hofu. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, mmeruhusiwa kupunguza swala mtakapokuwa mko kwenye mazingira ya hofu, mnaogopea kukufanyieni fitna watu waliokufuru. Innal kafirina, hakika ya watu makafiri, kanu lakum, wamekuwa kwenu nyinyi, aduwan mubina, ni maadui wa wazi kabisa. Mtu kafiri huwa anamuona mu'min ni adui yake, kwa hiyo huwa anaamiliana naye kiuadui. Kwa hiyo wewe usije ukategemea kupendwa na kafiri. Ukiona kafiri anakupenda ujue wewe huna dini. Wa idha kunta fihi shanao sala, wewe ni imamu wao maamuma. Hapo mkiwa katika mazingira ya hofu, faltakum taifatun minhum ma'aka, watasimama nusu yao pamoja na wewe, kundi moja litasimama na wewe katika kuswali. Waliakhudhu aslihatahum, na hapo wakiwa wanaswali wabebe silaha zao. Fa idha sajadu, wakisha sujudi, Faliyakunu min waraikum, watatoka kwenye sala wawe nyuma yenu. Waltati taifatun ukhra, hapo kwenye sala lije kundi jingine lililokuwa halijasali. Waltati taifatun ukhra, lije kundi bado, falyusallu ma'aka, waje wasali pamoja na wewe. Kwa hiyo nusu wanasali nyuma ya imamu wao, wengine wanabaki kulinda, kupambana na maadui. Watakapomaliza kuswali hawa walioswali, imamu wanabaki pale pale, wale wanakwenda kulinda, walioswali, waliokuwa hawajaswali wanakuja kumfuata imamu. Waliyakhudhu hidhrahum, wafanye mambo haya huku wakiwa na tahadhari, wachukue hadhari kwa ukamilifu. Wa aslihatahum, na wawe karibu na silaha zao, wabebe silaha zao. Wadda alladhina kafaru, wanatamani makafiri, lau taghfuluna an aslihatikum, lau kama mtaghafilika mukaziweka mbali silaha zenu, ikiwa hamna silaha na vitu vyenu muhimu vya kutumia viko mbali. Wala junaha alaikum, na sikosa kwenu, in kana bikum adha min matarin, ikiwa muna udhia uliosababishwa na mvua, mko kwenye mazingira ya mvua, au kuntum marda, au mkiwa wagonjwa. Katika hao wenye kuswali wengine ni wagonjwa. Kwa hiyo wagonjwa au hata wazima wakiwa kwenye mazingira ya mvua, wanaambiwa pia kuna wepesi mwingine wamepewa, antadau aslihatakum, mnaweza mkaweka mbali silaha zenu, hasa kwa mazingira ya sasa. Una silaha lakini kunanyesha mvua na silaha nyingine pengine itakuwa haiwezi kuhimili. Ni usumbufu mkubwa wewe kuwa katika mazingira ya mvua na huku umebeba silaha. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka wepesi kwenye mazingira ya kwamba wewe ni mgonjwa, hata silaha kwako ni mzigo, unaweza ukaiacha silaha yako. Au kuna mvua, ni usumbufu kubeba silaha pamoja na mvua, unaweza ukaiacha silaha. Lakini pamoja na kuiwacha silaha, wakhudhu hidhrakum, muwe na tahadhari, mfanye mambo haya kwa tahadhari. Mwenyezi Mungu mwenyewe ana uwezo. Hawa makafiri waja wake kawaumba mwenyewe, na nyinyi waumini hiyo imani ni agizo lake. Kwa hiyo angetaka kutumia nguvu zake za uungu angewadhibiti mwenyewe, lakini yote ni mafunzo wanapewa watu wayatumie, kwamba nyinyi mko hapa mnatakiwa mumtii Mungu, hali ya kuwa mko mmechanganyika na maadui zake makafiri, hawakupendeni, watakufanyieni vituko. Kwa hiyo nyinyi mnafundishwa ujanja wa kuweza kukaa nao hawa mpaka wakakuheshimuni. Kama watakuja kwa vita, na nyinyi ndo mnapewa mbinu za vita. Wakaja na shari aina yoyote, muweze kukabiliana na shari aina yoyote watakayokuja nayo. Yote haya ni masala ya ibada, mnafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha a'adda lilkafirina adhaban muhina, hakika Allah amewaandalia watu waliomkufuru adhabu ya kunyongesha kabisa. Leo duniani wanatesa, wanatamba, wanahisi dunia ni yao, lakini nyinyi mchukue tahadhari kukaa nao hawa kwenye mazingira mamoja, na mustahamili vituko watakavyofanya. Lakini yote haya wanayoyafanya wao ni kujizidishia tu ile mizigo ya dhambi, na Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu mbaya watakaporudi. Fa idha qadaytumus salata, aya tutakayoondokea nayo leo hiyo 103. Fa idha qadaytumus salata, mtakapomaliza kusali, fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, endeleeni kumkumbuka Mwenyezi Mungu mkiwa katika hali ya kusimama na mkiwa katika hali ya kukaa na mkiwa katika hali ya kulala. Yani msighafilike kabisa na kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Wadhkur rabbaka tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawli bilghudwi wal asal wala takun min alghafilin, mkumbuke Mola wako kwa unyenyekevu na bila ya kupayuka, kupaza sauti kubwa ukafikiri yuko mbali, lazima upige kelele ndo akusikie.
Pasi na kujihirisha maneno, kusema kwa sauti kubwa, lakini asitoke Mwenyezi Mungu moyoni mwako. We unamkumbuka kila mahala, ujue anakuona kila unalolifanya, ulihusishe kwake kila unalodhamiria, ndo kumkumbuka Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, yani all day long, kutwa na kucha yako ukiwa macho, wewe unamkumbuka Mungu. Unayoyafanya uhakikishe unayasajili kwake, unayaunganisha kwake. Wala takum minal ghafilin, usiwe katika walioghafilika, yani ukafanya mambo yako bila ya kumhusisha Mungu. Usighafilike kabisa na Mwenyezi Mungu. Kipindi utakachokuwa umeghafilika ndo ushampa mwanya sheitani wa kukuchezea kadiri anavyotaka, kukupotosha na kukuharibia mambo yako unayoyafanya yasikubaliwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili suala limezungumzwa baada ya hiyo swala ya vita. Allah anasema mkishamaliza kuswali ndo swala imekwisha, msijisikie wepesi ndo mshatekeleza wajibu sasa umemalizika, mkajiona tena nyinyi uhusiano wenu na Mungu umekwisha. Anasema bado hata nje ya sala mumkumbuke Mwenyezi Mungu. Fa idha qadaytumus salata, mtakapomaliza sala, fadhkurullaha, endeleeni kumkumbuka Mwenyezi Mungu, qiyaman, mkiwa katika hali ya kusimama wima, mnakwenda na harakati zenu, msisahau kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Wa qu'udan, na ikiwa mko katika hali ya kukaa kitako, humo mlimokaa, msisahau kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Wa ala junubikum, na ikiwa mmelala, hivyo mmelala lakini hamko usingizini, musisahau kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Fa idha tma'anantum, mtakaporudi katika utulivu, amani imekuja sasa, hamna tena vita wala shari. Fa aqimu salata, endeleeni kuzisimamisha sala kwa taratibu zake kamili. Rakaa nne isaliwe rakaa nne, adhuhuri isaliwe adhuhuri, laasiri isaliwe laasiri, kwenye mazingira ya kawaida ya amani na utulivu. Fa idha tma'nantum, kwenye vurugu na fujo au mambo ya safari, mmeambiwa mmeruhusiwa kupunguza. Lakini fa idha tma'nantum inamaanisha dharura kama hakuna, msifanye tena jeuri, uzembe wa kusema nitapunguza tumie leo, sijisikii kuswali zote. Fa aqimu salata, isimamisheni sala kwa ukamilifu wake wa nguzo na sharti zake. Inna salata, hakika ya sala, kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwa waumini sala ni faradhi iliyowekewa nyakati zake maksusi. Kwa hiyo sala ya dhuhuri imeainishwa ni sala inayosaliwa wakati gani. Kwa hiyo isaliwe ndani ya wakati wake, ukiingia wakati na kabla ya kutoka wakati, swala hiyo iwe imetekelezwa ndani ya wakati wake. Alasiri ikifika nayo vile vile mmeambiwa inaanza wakati gani na inaisha wakati gani. Kwa hiyo ndani ya wakati wa alasiri iswaliwe alasiri. Magharibi hal kadhalika, na isha ndo hivyo hivyo, na asubuhi pia. Lakini wengine sijui wameelewaje, uchukuliwa hiyo asubuhi, mtu ndo kachelewa kuamka, kasema la, nimeshachelewa. Sasa kachelewa kutekeleza wajibu na faradhi ya Mola wake, lakini anakimbilia kwenye wajibu wa nafsi yake, anaiabudu zaidi nafsi yake, akakimbilia kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mazoezi na vitu vingine. Kwa hiyo asubuhi hakuisali, adhuhuri na wakati huo kazi ndio imechanganya, bado haendi kusali. Laasiri akirudi kwanza anasema ana njaa, ale kwanza, alafu akishakula anasema kwanza anajipumzikia, analala. Magharibi ndo anakuja kupiga hizo tarawehe zake nje ya mwezi wa Ramadhani. Ndo anasema yule anayependa kusali anasema anazilipa sasa asubuhi, adhuhuri, laasiri na magharibi, alafu anapiga naisha, anarudi zake nyumbani. Mwingine anakuwa hakuziswali na ndo imetoka hiyo tena, hamna kurejesha. Lakini hapa Allah anasisitiza kwamba Inna salata kana ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala kwa waumini imekuwa ni faradhi iliyowekewa nyakati zake maalum. Yani maana ya aya ni kwamba fa idha qadaytumu salata fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, ay maana yake fa idha faraghtum min as-salati, mshasali sala mpaka imemalizika sala. Sala inafunguliwa kwa takbiratul ihram na inafungwa kwa salamu. Kwa hiyo unaingia kwenye sala kwa takbiratul ihram, Allahu akbar, na unaifunga sala, yani unaimaliza sala kwa kutoa salamu. Wengi wetu huwa ndo tunaona ndo tayari tushamaliza ibada, lakini wala hatujui kupima na kufanya tathmini kwa hiyo ibada yenyewe ndiyo au sio, tumeipatia au tumeikosea. Kwa kiasi cha uwezo wetu na jitihada yetu tunaweza kufikiria imekubaliwa au imekataliwa. Sasa kwa mwenye kuweza kufanya tathmini ndogo ya kujua kwa kiasi nilivyojitahidi swala yangu iko sawa, nimeipatia, iko sawa kwa asilimia ngapi hujui, kama 5, 10, 15 au umepata 100, hujui. Lakini tunajipa moyo kusema tumeswali swala nzuri na halafu ndo tushamaliza ibada. Nje ya swala hatukumbuki tena kuunganisha mambo yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kumwabudu Mungu hakuishii kwenye sala peke yake. Kuna siku tulipata darsa ya shekhe wetu mmoja akatuambia maana ya iqamatu salati, kusimamisha sala. Akatufafanulia maana ya maneno yanayosomeshwa katika fiqhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imadu dini, swala ndiyo nguzo ya dini. Dini yote ya Uislamu imesimama kwa hii swala. Faman aqamaha faqad aqama dini, mwenye kuisimamisha swala ndo kaisimamisha dini yake yote. Waman dayaaha, na mwenye kuidhalilisha sala, kuinyongesha sala, faqad hadama dini, anakuwa kavunja dini yote, hana dini mtu ambaye hasali au sala yake mbaya, kaiharibu dini yake. Akatusomea ile aya ya Suratu Dhariyati inasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, mimi sikuwaumba bure majini na wanadamu, kwamba ndo nilikuwa nina haja tu matashi tu niumbe viumbe basi, alafu sina kazi nao, sina haja nao, siwafuatilii. Mwenyezi Mungu anasema hakuwa na maana hiyo kwamba kaumba viumbe lakini hana kazi nao, hana haja nao, hawafuatilii, wako huru, sio. Kasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuumba mimi majini na wanadamu bure bure tu, ila nimewaumba kwa lengo, nimewaumba waniabudie. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni, sikuwaweka hapa duniani kwa sababu nataka riziki kutoka kwao. Kwa hiyo ndo ikawa nimewafanya wengi walime, wafanye kazi, wafanye biashara, wafanye viwanda, ili wazalishe na mie Mungu wao nipate. Mungu hana maana ya kwamba akatafuta wasaidizi. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Allah yeye mwenyewe ndo aliyekadiria riziki ya kila kiumbe aliyemuumba, kamtayarishia riziki yake, na Mwenyezi Mungu ana nguvu isiyoshindika. Kwa hiyo Shekhe akatuambia kama lengo la kuumbwa kwa mwanadamu, kaumbwa ili amuabudie muumbaji wake. Sisi tukitengeneza dhana ya kwamba ibada ni swala tu, Labda na Ramadhani, siku ya mwezi wa Ramadhani, au ni kufanya ziara ya kwenda Maka mara moja kwa umri wako, ukayahesabu ibada ni matendo maalum yanayofanywa kwa nyakati maalum, unakuwa umekosea, wala hukuifahamu maana ya ile aya. Kama lengo ni kwamba kuumbwa kwetu sisi ni kuabudu, tuchukulie ibada kubwa tunayoifanya mara kwa mara ni sala. Kwenye siku moja yenye saa 24 tumefaradhishiwa sala tano. Swala tano kwa mtu anayeswali vizuri kwa utulivu na unyenyekevu na akazingatia anachokisema ndani ya swala, hardly atachukua dakika 10 kuiswali swala yenye rakaa 4. Sisi wengine tena ni express service, dakika 2 tu kashamaliza mtu swala ya rakaa 4 na katoka msikitini. Yani utashangaa, angoja nikatekeleze wajibu kidogo, nikaondoe wajibu kidogo, nisubiri dakika 2, na kweli dakika 2 katoka, kisha swali ya dhuhuri, anaungana na wenzake huyo, wanaenda kwenye 50 zao. Lakini aliyeswali vizuri kidogo kafanya unyenyekevu dakika 10. Hasa dakika 10 kwa swala moja. Swala tano hizi tuseme zote umeziswali kwa dakika 10 10, itakuwa wewe umefanya ibada kwa dakika 50. Hata saa moja haijatimia kwenye saa 24. Kwa swala tu, ibada ya swala. Una maana wewe tafsiri yako ya kumwabudu Mungu saa 24 zote 23 na dakika 10 uchukue wewe ufanye utakavyo. Dakika 50 tu ndio uzitumie kumwabudu Mungu kila siku. Itakuwa wewe hukuperform vizuri, hukutimiza lengo. Kama lengo lake yeye ni kwamba umuabudie, tafsiri ya ibada ni kwamba matumizi ya wakati wako kwenye kila dakika ya saa 24 iwe yanakubaliana na anavyotaka yeye, mpaka aridhike kwamba mja wangu alichofanya nimeridhika, kafanya sawa. Kwa hiyo wewe kupumua yako aridhike, unatumia pumzi zake wala hulipi kodi wewe. Kwa hiyo yeye mwenye kukupa wewe pumzi aridhike na matumizi ya hizo pumzi. Mbona watu wa umeme ukiwacheleweshea kuwalipa bili wanakasirika, wanakuja kukata umeme? Aliyekuachia wewe kupumua, kunywa maji, kula ubwabwa na mambo mengine unafanya unayoyapenda, halafu wewe bure bure tu kakupa wewe, wala usilipe hata shukurani. Yote hayo kayapangia utaratibu, na kuna namna ukiyafanya kwa utaratibu wake yeye ndo anaridhika. Kwa hiyo kumbe ibada ya mtu mwanadamu inatakiwa iwe ni ndani ya saa 24 za kila siku. Kwa hiyo wewe ukila ule kwa utaratibu anaopenda Mwenyezi Mungu, ukilala ulale katika utaratibu anaopenda, ukiongea uongee kama anavyotaka, ukitembea pia kakuwekea kanuni ya kutembea, wala tamshi fil ardi maraha, usitembee kwa maringo juu ya ardhi yangu, innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, wewe hutoitoboa ardhi kwa kudunda dunda sana hapa juu yake, wala huwezi kufika urefu kama mlima kwa vile unavyojirefusha kwenye mijendo. Nenda kwa adabu. Kwa hiyo kila kitu kakupangia utaratibu, utakapokubali kufuata ule utaratibu umemwabudu, na utakapofanya mambo yako kinyume na utaratibu umemwasi. Kwa hiyo ibada haifungiki kwenye matendo maalum kama sala tu au zaka tu mara moja kwa mwaka au saumu tu, halafu muda mwingine wote weye uwe huru ufanye unavyotaka, wakati aliyekuleta hapa akakuwekea instruction vipi ufanye mambo yako mpaka yeye aridhike. Kwa hiyo maana ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha qadaytumus salata, mtakapokwisha kumaliza hii swala sasa, mshamaliza kusali, fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, akilini mwenu msisahau kumkumbuka Mungu mkiwa wima, mkiwa mmekaa au mmelala. Mama Aisha radhiallahu anha, mmoja katika wake za Mtume, Aliyekuwa ni mwerevu, kapata ilmu sana. Hata masahaba wengi wakubwa walikuwa wanakuja kwake baada ya kufa Mtume kumuuliza baadhi ya mambo ya dini. Kwa hiyo Mama Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi, tabia yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya saa 24 alikuwa yeye anamkumbuka Mungu kwenye hali zake zote, vipindi vyote, kila mahala yeye yuko karibu na Mungu. Kwa hiyo na watu wote walitakiwa wawe hivyo, kila wakati, kwenye kila mazingira wamkumbuke Mwenyezi Mungu. Qur'ani inakwambia hata ukipanda kipando chako, kwa siku zile imeshuka Qur'ani, vipando ni wanyama, takuwa ni farasi au ngamia au nyumbu au punda. Mwenyezi Mungu akwambia ukishakaa juu ya kipando chako, ushaanza kumaintain safari yako, basi umkumbuke Mungu aliyekujalia kipando, useme subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ametakasika Bwana ambaye ametudhalilishia, ameturahisishia, ametutayarishia vipando kama hivi vya kutuepesishia safari zetu, na sisi hatukuwa na uwezo wa kufanya vitu kama hivi, yeye ndo katuandalia, na sisi tunatumia neema zake, lakini kuna siku kwake tutarudi. Ukumbuke hilo, uko juu ya kipando, ukumbuke hilo. Lakini mtu wa teknolojia anaingia kwenye gari lake, ndo gari lake mwenyewe na miunzi fyu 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 fyu, hamna kukumbuka Mungu wala kuomba dua ya kheri, hali ya kuwa yuko kwenye chombo chenye kumpa yeye hatari wakati wowote. Lakini kwa mtu mwenye kujitambua, akamtambua na Bwana wake, anajua kwamba karahisishiwa. Ng'ombe, punda, nyumbu, farasi, ngamia ni vipando vya zamani. Lakini sasa hata kama umepanda baskeli, pikipiki, gari, ndege, ni vipando pia, na havikupatikana kwa sababu ya akili ya mtu. Yuko aliyemtayarisha mtu akampa na akili na uwezo wa kutumia akili yake, huyo ndo ashukuriwe kila wakati. Kwa hiyo Mtume alikuwa anamkumbuka Mwenyezi Mungu kwenye hali zake zote. Kana Rasulullahi, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, yadhkuru llaha, anamkumbuka Mwenyezi Mungu, anamtaja Mwenyezi Mungu fi kulli ahyanihi. Ahyan ni jamu ya neno hin. Hin ni kipindi, a period of time. Kwa hiyo all periods of time Mtume alikuwa yeye anamkumbuka Mungu. Na ndio maana tukakuta katika sira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hafanyi jambo kama hajalisajili na akaliunganisha na Mola wake. Akitaka kula kabla hajala anasemaje? Katikati ya kula anasemaje? Akishamaliza kula anasemaje? Akiondoka alipokuwa anakula anasemaje? Akienda chooni msalani anasemaje? Akitoka anasemaje? Akienda sokoni anasemaje? Kapata mtoto anasemaje? Kafiwa anasemaje? Kakutana na mtu anasemaje? Kakasirika anasemaje? Kafurahi anasemaje? Kavaa nguo anasemaje? Unaona huyu mtu anavyo organize mambo yake yote, anayasajili, yanatambuliwa kwa Mungu. Sisi tunafanya mambo kutwa nzima hayana usajili, kwa Mungu hayatambuliwi. Kwa hiyo yake kayasajili, yanajulikana, yatakwenda kulipwa, kwa sababu aliyemfanyia anajua kazi aliyofanyiwa, kaikubali na atailipa. Yako wewe na mie tunayoyatupatupa ovyo, tunatumia bure time, tunapoteza wakati. Mambo yetu hayatambuliwi kwa Allah, hayako katika kiwango, halipi kitu. Allah halipi kazi ambayo hakufanyiwa yeye. Hukumwabudu yeye, atakulipaje? Na ujira anawalipa waliomwabudu. Kwa hiyo wewe kula utakula na mwenzako anakula, mwenzako anakula na thawabu anapata, wewe utakula thawabu hupati. Ndivyo mambo yalivyo.
Kwa hiyo kule kusali isiishie tu kwamba ukesha kusali ndo ushamaliza ibada. Bado muda wote utakapokuwa uhai na akili yako iko timamu, mambo yako uyahusishe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayatambue, ayasajili, ayadhaminie malipo. Akubali kwamba mambo haya mja wangu kanitendea mimi, ndo atakulipa. Hukuyapeleka kwake, hukumkabidhi, hatoyachukua, hatokuhifadhia na hatokulipa. Kwa hiyo fa idha faraghtum min salati, enyi waumini mkeshamaliza kusali, fa akthiru min dhikrillahi, kithirisheni, yani fanyeni muda mwingi kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu. Fi hali qiyamikum, mkiwa katika hali ya kusimama, mko kwenye harakati zenu. Wa qu'udikum, na mkiwa mko hali ya kukaa kitako, mumkumbuke Mungu. Wa ittijaikum, na mkiwa katika hali ya kulala, mumkumbuke Mwenyezi Mungu. Wadhkuruhu fi jamii alhalati, na mumkumbuke mkiwa kwenye hali zenu zote. La'allahu yansurukum, kwa kule kujua kuwa mnamkumbuka, mko na yeye, huenda akakunusuruni kwenye mambo yenu, kwenye mazingira yenu, mazingira hatari, mazingira ya shida. Nyinyi mkiwa na yeye, na yeye atakuwa yuko na nyinyi. Mkimsaliti, mkimwasi, na yeye hana haja na nyinyi, atakuachieni kama mnayaweza wenyewe mambo yenu. Kwa hiyo mumkumbuke Mwenyezi Mungu kwenye hali zenu zote. La'allahu yansurukum ala aduwikum, huenda kwa kule kujua kwake kwamba nyinyi mko naye munamkumbuka, basi na yeye atakuwa yuko nanyi, atawanusuru dhidi ya adui yenu. Kwa hiyo hata vitani, hapo ndo msaada wa Mungu mnauhitajia zaidi. Kwenye mazingira ya fujo, vita, vurugu, nyinyi mnataka sana nusura ya Allah hapo. Kwa hiyo jengeni ukaribu na yeye, jihusisheni naye, mumkumbuke sana, na yeye anawakumbuka mkimkumbuka. Fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfurun, waja wangu nikumbukeni nami niwakumbuke, na kuweni na shukurani, wala msinikufuru, msikatishe uhusiano na mimi. Kwa hiyo kusali unaongea na Allah, ukishamaliza sala bado utengeneze uhusiano na yeye, mradi wewe na yeye muwe karibu, usimkimbie, usimtenge kwenye mambo yako. Kwenye sura nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Ewe mtume wetu, wasomee watu yale tuliyokufunulia wewe katika mwongozo wa kitabu hiki cha kuwaongozea watu, na usimamishe sala, yani sala isaliwe kwa kumkumbuka Mungu kama alivyoambiwa Mtume Musa, wa aqimi salata lidhikri. Hii sala isimamishe kwa kutengeneza kumbukumbu za kuwa karibu na mimi, swali kwa kunikumbuka mimi. Utlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimi sala, yasome mbele ya watu maagizo tuliyokufunulia katika kitabu hiki cha Qur'ani, na usimamishe sala, waelekeze watu namna nzuri ya kuitekeleza sala, iwape faida na ijenge na imarishe uhusiano baina yao na Mola wao. Inna salata, hakika ya sala, tanha anil fahshai wal munkari, inakataza machafu yote na maovu yote. Yule mwenye kusali sala yake ikawa imetimia, sala iliyotimia huwa inamwezesha mwenye kuisali kuwa na tabia nzuri. Automatically atachukia kufanya mabaya na atakuwa na ari ya kufanya mema ya namna mbalimbali ambayo atakuwa anajua yanampatia faida, thawabu. Inna salata, hakika ya sala, tanha, sala iliyosaliwa vizuri ikatimia ikakubaliwa, inao uwezo wa kumkataza huyu mwenyewe aliyeisali Anil fahshai, na mambo machafu, wal munkari, na matendo maovu. Wala dhikrullahi akbar, na sala ndiyo dhikri kubwa zaidi ya kumkumbukia Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu ma tasnaun, Allah anayajua yote mnayoyafanya. Hamna jambo ambalo nyinyi mnafanya likawa ndo limeishia hivi hivi kienyeji, halikujulikanwa, limepotea au limesahauliwa au limechukuliwa, hilo simple basi mwachie tu mwenyewe. Hamna kitu ambacho kinapita hivi hivi. Allah anayajua yote mlioyafanya, kayahifadhi, na kuna siku atakuja kukuonyesheni result. Kwa hiyo ulilolifanya ukamfanyia yeye analijua, na yale uliyoyafanya kiupuuzi bila ya kumkusudia yeye pia anayajua, lakini yeye anakuwa hayajali sana, kwa sababu kesha ya dharau hatoyalipa. Anajua mja wangu kafanya haya na haya mengi kafanya, lakini kamfanyia shaitani, hakunifanyia mimi. Sasa yeye atawalipa Mwenyezi Mungu watendaji waliomtendea yeye mambo yao. Hatoshiriki kwenye malipaji ya kulipa amali ambazo yeye Allah hakukusudiwa kuwepo, zipo na anajua kazihifadhi, lakini atakwenda kukuthibitishia mwenyewe, haya yote mengi umefanya, lakini hukunifanyia mie, siyakubali mimi haya, mimi silipi. Sasa hapo ndo mtu atakapokwenda kujuta, kapoteza wakati, kafanya mambo hayakukubalika, na wenzake waliyafanya mengi kama yeye aliyoyafanya na ziada, halafu wakalipwa malipo makubwa makubwa. Kuna vitu vya msingi vinazingatiwa, accuracy, efficiency. Hata watu duniani wanaangalia vitu hivyo. Kazi nzuri imefanywa, imefikia kiwango, inavutia, kazi yenye maana, ina faida, basi mwenyewe husifiwa akapata shahada nzuri. Watu wanatunzwa nishani duniani kwa jinsi wanavyofanya mambo mazuri. Kwa hiyo na Allah pia subhanahu wa ta'ala anapenda kazi nzuri zilizofuata utaratibu na zikatimia kiwango. Fa idha tma'nantum, mkeshapata utulivu wa nchi, shari imeondoka, vita hakuna, mmetulia mjini, hamko katika safari, mko kwenye tumaanina mjini. Fa aqimu salata, zisimamisheni sala kwa utaratibu wake kamili na kwa nyakati zake. Mkiwa kwenye vita, mkiwa kwenye safari, mmepewa ruksa ya kupunguza ili kukupeni nyie wepesi. Lakini mkiwa kwenye utulivu, hamko safarini, hamko vitani, swala isaliwe kwa ukamilifu wake na taratibu zake kamili. Fa idha tuma'nantum, mkeshatulia kwenye miji yenu, fa aqimu salata, zisimamisheni sala ipasavyo. Yani fa idha amintum, mkesha kuwepo katika amani, amani ya nchi imerudi. Wa dhahaba alkhawfu, hofu ikaondoka, sasa hamko kwenye hofu tena. Fa atimu salata, itimizeni sala kwa rakaa zake kamili na nguzo zake na sharti zake zitimie. Wa aqimuha, mzisimamishe hizo sala zenu kama umirtum, kama mlivyoamrishwa. Bikhushuiha, mziswali kwa unyenyekevu kamili. Wa rukuiha, rakaa zake zitimie, msiswali mbili kama mlivyopewa ruhusa wakati wa safari, zisalini kwa rakaa zake kamili. Wasujudiha, na sijida zake zitimie. Wa jamii shurutiha, na sharti zote za sala mzikamilishe mkiwa katika hali ya amani na utulivu. Inna salata, hakika ya sala, kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwa waumini sala ni faradhi iliyowekewa nyakati zake maalum. Kwa hiyo adhuhuri ina wakati wake na iswaliwe ndani ya wakati wake, msikope halafu mkasema mnakuja kulipa baadaye. Swala lazima iswaliwe ndani ya wakati wake, kila sala. Adhuhuri iswaliwe ndani ya wakati wake wa adhuhuri, laasiri iswaliwe ndani ya wakati wake wa laasiri, magharibi iswaliwe ndani ya wakati wake wa magharibi, isha iswaliwe ndani ya wakati wake wa isha, na subhi iswaliwe ndani ya wakati wake wa subhi. Yani faradan mahdudan, Swala ni faradhi iliyowekewa mipaka, nyakati maalum, biauqati maalumatin, zinatekelezwa swala ndani ya nyakati zake maalum. La yajuzu taakhiruha anhu, sio jaiz, haipasi, haifai kuitoa swala ndani ya wakati wake. Kama dhuhuri ukaja ukaiswali magharibi pamoja na magharibi, hakuna ruhusa hiyo. Hizo zilizowekewa wepesi, basi unaambiwa unaweza ukaichanganya adhuhuri na laasiri, na unaweza ukaichanganya magharibi na isha. Kwa hiyo mazingira ya safari ngumu ngumu na mbaya, umeshaingia kwenye safari ukasema sasa hivi kuna faradhi ya dhuhuri, lakini mpaka laasiri itafika mimi sijafika safari yangu na sijapata utulivu. Basi unaweza ukaichukua ile laasiri kabla ya wakati wake ukaiswali ndani ya wakati wa adhuhuri pale ulipopata nafasi. Halafu ikawa unatembea kwenye safari yako, wakati laasiri ukifika bado uko kwenye safari na ukawa unaendelea vizuri. Magharibi imefika, hujafika safari na huko kwenye mazingira mazuri, basi unaweza ukaiakhirisha magharibi ukaja ukaiswali pamoja na isha. Pengine unapiga mahesabu kwa wakati huo nitakuwa nimefika mahala penye utulivu kidogo, basi utakwenda kuiswali magharibi na isha. Wote ni wepesi Allah aliyoutoa kwa kuzingatia mazingira yanayoweza kumsibu mwanadamu mahala fulani fulani. Lakini pale ulipopewa ruhusa, uichukue ruhusa kama ulivyopewa ruhusa, usikomoe tena ukafanya na unavyotaka wewe. Ukasema basi nitaziswali zote za kutwa, au sasa hivi nimepata utulivu, ngoja nitaziswali swala za wiki moja, alafu wiki nzima mie niwe easy. Hapana, ruhusa uliopewa nayo pia ina mipaka, ina masharti, zingatia vile ulivyoelekezwa. Kwa hiyo mkiwa katika mazingira ya hofu, mmeambiwa fala junaha alaikum an taksuru minas sala, hamna kosa kwenu kupunguza sala. Lakini fa idha tumaanantum, mtakaporudia kwenye amani, faaqimu salata, zitekelezeni sala ndani ya nyakati zake. Yani fa idha tumaanantum faaqimu sala fa idha amintum wa dhahaba alkhawfu, mtakaporejewa na amani yenu, hofu ikaondoka, faatimu salata wa aqimuha, zitimizeni sala na mzisimamishe, kama umirtum, kama mlivyoamrishwa, bikhushuiha, kwa unyenyekevu wake unaopaswa kufanywa ndani ya sala, wa rukuiha, na mzitimize rakaa zake, wa sujudiha, na mzitimize sijida zake, wa jamia shurutiha, na sharti zake zote zikamilike mkiwa kwenye amani. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, yani inna salata, hakika ya sala, faradan mahduda, ni faradhi iliyowekewa mipaka, biauqatin maalumatin, zimewekewa nyakati maalumu hizi swala, kwa hiyo lazima ziswaliwe ndani ya nyakati zake. La yajuzu taakhiriha, haipasi kuiakhirisha swala yoyote, anhu, ikatoka ndani ya mpaka wake wa wakati wake. Thumma hatha taala, kesha akatilia mkazo Mwenyezi Mungu mtukufu ala aljihadi, suala zima la jihadi katika aya zinazofuata. Hatha taala ala aljihadi, Allah ametilia mkazo suala la jihadi kwamba ni suala muhimu na nyinyi waumini ndo mtende jambo hili. Wasabri, na amesisitiza suala la subira kwamba maisha yenu yatakuwa na mitihani mingi, mnapaswa muwe wastahamilivu inda shadaidi, wakati wa shida. Shida isikutoe katika imani yako na ukawa ni mwepesi kukufuru, kushirikisha na kufanya mambo yasiyomridhi Mwenyezi Mungu. Shida, matatizo lazima yakikutokezea usubiri, uwe patient, usikiuke mipaka, usikufuru wala usishirikishe, ubakie bado na toa yako vile vile, pamoja na kwamba limekuja jambo Hukulipenda, halikukuridhi, limekunyima raha. Lakini katika mambo muhimu ya mja ni kuwa na subira. Faqala taala, kwa hiyo amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tahinu fi ibtighai alqaum, msijifanye wanyonge, msijifanye wanyonge fi talabi aduwikum, kwenye matakwa ya adui zenu. Yani nyinyi mna jambo munapata au mnapatiwa jambo hilo na maadui zenu, halafu mkabaki maridhia, haya ndo wana nguvu, Mungu ndo kawajalia na watutese hivyo hivyo, basi na wafanye watakavyo. Nyinyi tena ikawa ni watu wa kulalamika lalamika, wa kuregea regea, kuridhia kila mnalofanyiwa. Waumini hao waliokuwa na mtume wameambiwa hivyo, lakini sasa mtume hayupo, ila tu aliyoyaacha mtume tunayo, na sisi tunapaswa kuenda mwendo ule ule waliokwenda waumini wakafaulu wakasifiwa, na sisi tuende mwendo ule ule. Hatupaswi kujinyongesha tukajifanya sie dhaifu tukaridhia kila baya tunalofanyiwa. Hapana, lazima tukurupuke, tuchangamke kwa ajili ya Allah. Wala tahinu fi ibtighai alqaumi, yani maana yake la tadhufu fi talabi aduwikum, musijidhoofishe kwa matakwa ya maadui zenu, nyinyi mkawa mnadhalilishwa mkaridhia tu. Bal jiddu fihim, lakini jitahidini kupambana nao. Lile lilokuwa sio sawa semeni sio sawa na haturidhii. Lililokuwa halistahimiliki waambieni ili sisi hatustahimili, hatutaki. Na mkiwa mnafanya hivyo kwa ajili ya Allah, Allah atakuwa ni msaidizi wenu. Yani lazima muanze nyinyi, alafu yeye ndo ana provide msaada, atakusaidieni. Muanze kwa ajili yake, yeye anakuwa yuko pamoja na nyinyi, anajua nyinyi mko upande wake. Wakatiluhum, pambaneni nao. Waqudu lahum kulla marsadin, wadhibitini kila upande. Qur'ani hiyo inasema hivyo, sio mimi. Sasa anafundisha uchochezi tu. Hivyo ndo Mungu anavyosema. Na aya hizi ziko nyingi mno. Wale waliofaulu walifaulu kwa kutumia maagizo ya Mungu. Waliusimamisha Uislamu kwenye nchi ambayo hautakiwi, na kule kusilimu ni kosa la jinai, lakini walijikaza watu wale wale madhaifu wakauchukua Uislamu pahala ambapo hautakiwi, mpaka wakashinda, wakatuletea na sisi huku mbali. Inaeleweka hiyo? Kwa hiyo Allah aliwalea watu wanatoka kwenye ujahili, wengi wao walikuwa washirikina, lakini walipoipata imani na wakaikubali kweli kweli imani yao, wakaitunza na wakaiendeleza, Allah aliwapandisha daraja zao, akawapa uwezo mkubwa, wakafanya mambo ya ajabu kabisa, mpaka wakabadilisha taswira ya ulimwengu, wakaufundisha ulimwengu adabu, nidhamu ya uongozi ikawepo, na wao wakapata heshima duniani. Allah aliwasaidia. Lakini sisi tunabomolewa, tunaharibiwa kila chetu, tunatukanwa sie sie, tunasingiziwa kila baya, alafu tunasema Mungu yupo. Yupo kweli? Kuwepo yeye yupo, wallahi yupo, wala hafi. Lakini je, sie tupo? Sie waumini wenyewe ndiwo? Hilo ndo swali. La tadhufu fi talabi aduwikum, msijifanye wanyonge mkawa mko chini ya matakwa ya maadui zenu, wanavyotaka wao, nyie mmeridhia tu, hamfanyi lolote la maana la nyinyi kuibuka hapo mlipo mkasonga mbele. Bal, lakini badala ya kujinyongesha, jiddu fihim, jitahidini dhidi yao. Wakatiluhum waqudu lahum kulla marsadin, pambaneni nao na wakalieni kila kwenye nyanja, kila uwanja, kila kipengele. Lazima mseme hapa hivi sivyo, lazima iwe hivi kwa mujibu wa mila yetu. In takunu ta'lamuna, sikilizeni maneno hayo, yameandikwa humu, sio yangu.
Sio ninatoa maneno yangu. In takunu ta'lamuna, mmeliona hilo neno ta'lamuna ni kutokana na neno alamun. Alamun, maumivu, machungu. Wewe ukichorwa kisu damu itachuruzika, utaumia. Ukipigwa kirungu cha polisi utapata maumivu na utafanya tenzi. Akikupiga bomu la machozi mwili utakuwasha. Yote ni maumivu haya, alamun, machungu mtapata. Sasa Allah anatufundisha hii mbinu moja. Kama mzee asiyekuwa na maadili anayemfundisha shari mwanawe, lakini Allah yeye si mkosefu wa maadili, anawafundisha kheri waumini. Mzee anayemlea vibaya mwanawe atambia mtafune, na mtoto wenyewe akawa wa siku hizi anatafuna kweli, ng'anga mtafuna mwenzake, analia. Mzee asema huyu ndo kidume. Lakini Allah yeye hayuko kama hivyo, yeye ni muadilifu. Asema mimi nimeumba mwenyewe, hawa wamenikufuru, nyinyi mmeniamini. Sasa nyinyi mlioniamini mimi, nataka yale ninayoyataka yatekelezwe, nyinyi ndo watekelezaji. Sasa isiwe hawa washanikufuru, hawa wananiudhi, na nyinyi mlioniamini mnawaridhia hawa wazidi kunikufuru, muwape nguvu. Nyinyi mdhibiti hali, mimi niko pamoja na nyinyi. Ndo wanavyosema. Mmefahamu eh? Ndo maana kauli nyingine Allah anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Kumnusuru Allah si kama yuko hatarini hivyo anahitaji ulinzi wetu. Ana mambo alitaka hapa duniani yawe implemented, yatekelezwe. Lakini kuna jamaa hao wana block yale mambo anayotaka Allah yasitekelezwe. Na nyinyi mlioambiwa mtekeleze mnasema hatutekelezi kwa sababu wako hawa wanazuia. Yeye aliyetoa agizo anataka nyinyi mtekeleze mpaka alilotaka yeye litekelezwe, lionekanwe hasa limetekelezwa. Kwa hiyo mkimwakilisha kwenye anayoyataka, basi na yeye anachukua dhamana ya kukulindeni dhidi ya hao ambao nyinyi ni kikwazo kwenu. Kumnusuru Allah ni kusema lile alilolitaka litekelezwe, nyinyi mko tayari kulitekeleza. Kwa hiyo yeye atakuwa kanusurika kwamba alilolitaka limekuwa na ulimwengu utashuhudia limefanyika. Umeelewa? Sasa nyinyi mtakapotaka kuimplement, kutekeleza anayoyataka Mungu, kuna makafiri waliomkufuru Mungu, wao watajaribu kuzuia. Sasa wao watakapozuia, Allah atawatumia hawa wanaomnusuru kuwasave, kuwahifadhi kutokana na vitimbi vya hawa mahasimu wake. Hawa ni maadui wa Mungu na maadui zenu nyinyi mnaomtaka Mungu. Wao wamemchukia Mungu mwenyewe aliyeumba, hawana habari naye. Watakupendeni nyinyi mnaompenda, lazima na wao watakuchukieni na nyinyi. Kwa hiyo intakunu ta'lamuna, ikiwa nyinyi munaogopea machungu yatakayowafika kutokana na hawa maadui wa Mungu, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, na wao wenyewe ni viumbe kama nyinyi, hawa wanapatwa na machungu kama nyinyi mnavyopatwa na machungu. Kwa hiyo maana yake watakapokupeni machungu, wapeni machungu. Mmeelewa? Kama wao wanapenda waheshimiwe, lazima na nyinyi mpende kuheshimiwa vivyo hivyo. Kwa hiyo mkae katika namna ambayo wao pia wataadabu, wajue hawa nao sio wa kawaida. Wamefundishwa walokuwa na mtume hawa, na walifanya kazi mpaka dunia ikawaheshimu. Waliichukua hii dini kwenye mazingira ya kuwa haitakiwi, inadhibitiwa, wanataka jamaa waitokomeze, lakini watu walipigana kiume mpaka wakafaulu, dunia ikawa inawaheshimu, wakapata heshima yao, wakatambuliwa rasmi kwamba mahala fulani wako jamaa fulani wanajitegemea, wana dola yao. Bwana, usije ukawagusa hao kwa vita, hawachezeleki, sio kawaida. Lakini walijikaza, Allah akawapa support, Akawa yuko pamoja nao, kawasaidia mpaka dunia ya wakorofi ikawaheshimu, lakini baada ya jitihada. Imefahamika vizuri? Kwa hiyo msijinyongeshe mkawa mnakubali kila udhi mnalofanyiwa. Hapana, hii si busara kabisa. Intakunu ta'lamuna, kama nyinyi mnapatwa na machungu, munasikia maumivu, fa innahum, basi hawa maadui zenu nao ya'lamuna, na wao hupatwa na machungu, kama ta'lamuna, kama mnavyopatwa nyinyi na machungu. Kwa hiyo akikupiga na wewe mpige tu, ndio maana yake. Lakini akikupiga wewe ukalia, halafu ukalalamika, haya tutaonana kiyama chini ya mkunazi. Kesho anakuja tena mwanangu, halafu anakwambia ule mkunazi nishaukata na hicho kisiki nimeking'oa, utakoma. Sasa lazima na yeye umuonjeshe yale machungu. Anajua kumbe ili rungu baya, nilimpiga jana lakini leo kanirudishia, la, nimesikia maumivu. Atakuheshimu. Mfahamu ndugu zangu maaskari, kama umo, sisemi na wachonganisha watu, lakini kupiga piga si kwema nako. Msizoee sana kupiga piga watu. Siku watakaposema basi itakuwa basi kweli. Tuheshimiane. In takunu ta'lamuna, ikiwa nyinyi waumini mnapatwa na machungu, mnaumia, fa innahum ya'lamuna, na wao pia hawa mahasimu zenu nao wanapatwa na machungu, wanaumia vile vile, na wao wanasikia machungu pia. Kama ta'lamuna, kama mnavyopatwa nini na machungu, na wao wanapatwa na machungu. Kama mnavyoumia, na wao pia huwa wanaumia. Lakini zuri zaidi ambalo wao hawalielewi, watarjuna minallahi ma la yarjun, nyinyi mnafanya mnayoyafanya kwa kuwa mnayataraji mambo yaliyoko kwa Allah ambayo wao hawa hawayataraji. Wao wanataraji mishahara yao tu na maisha mazuri basi. Mtu anakujia anakuambia mimi nina waungu wawili bwana, huyo Mungu wenu kaamrisha hivyo na mimi Mungu wangu. Haoni aibu wala uzito wa hilo neno hauelewi. Anasema hivi hivi, mtu wa Unguja tena ana waungu wawili, ati Mungu mmoja kazi yake, keshatumwa kazi, na huko ndo anakopata mshahara, maisha yake yanakwenda kwa kazi yake. Kwa hiyo usimharibie kazi. Yeye anasema usimharibie kazi, wewe anakuharibia dini yako ambayo unayoyafanya ndani ya dini ndo unategemea ukalipwe kesho siku ya malipo. Yeye hayaelewi habari ya mambo ya siku ya malipo huyu. Sijui inafahamika? Nyinyi mnayataraji mambo ambayo yako kwa Allah, tarjuna minallahi. Maagizo haya ya kiibada mliopewa, maana yake mkiyatekeleza hamjasumbuka, hamjafanya kazi ya bure. Nani huyo? Mnamuelewa? Bwana huyu aliyeimiliki siku ya malipo anakwenda kuwalipa watumishi wake waliotekeleza maagizo yake. Na hawa maadui zenu nao wana mabwana wao wanatekeleza maagizo yao, na huko watalipwa mishahara yao. Mnachotaraji nyinyi tofauti na wanachotaraji hawa. Mmefahamika vizuri? Watarjuna min Allah, pensheni zenu zitakuja kufutwa huko, msifanye uzembe. Nyinyi mnataraji yaliyoko kwa Allah, tekelezeni kazi yake vizuri, maksi zenu ziwe nyingi, ujira uwe mkubwa. Watarjuna min Allahi, nyinyi mnayataraji yanayotokana na Allah, mambo ambayo la yarjun, wao hawa maadui zenu makafiri kabisa hayamo katika akili zao. Hawataraji malipo ya Mungu ya akhira hawa. Hawa wanataraji maisha mazuri ya duniani tu basi. Sasa mtu ambaye anataraji dunia, hiyo dunia yake hataki umtilie dosari, inamuuma. Kwa hiyo na nyinyi msijipotekeze mkawa mnadhuriwa nyie kila siku. Kurupukeni, changamkeni, fanyeni kazi yenu, ibada ya Mola wenu kwa ikhlasi kabisa, mtapata faida ya dunia na akhira. Hawa wao wanatafuta faida ya kumoja tu, ya duniani tu. Kwa hiyo wao wanaumia zaidi kuliko nyinyi mnavyoumia.